Naye mwandishi na mtangazaji mwandamizi nchini Baruani Muhuza, ambaye pia ni meneja wa UFM Radio, ni miongoni mwa wanahabari ambao wametoa mtazamo wao baada ya Tanzania kutupwa nje ya michuano ya CHAN mwaka huu.
Hawa wachezaji ni ingizo jipya kwa kiasi kikubwa wa sasa hivi. Hata kama tulilalamika na kuona ni wachezaji pengine wa daraja la chini kidogo kuliko wale ambao pengine wamekuwa ni maarufu, lakini sasa wamepata uzoefu kidogo kidogo na wanaanza kuupata. Uzoefu unakuja kwa kujaribu. Wameanza, wamejaribu, kwa sababu hata samaki hawezi kuogelea nchi kavu, lazima aingie kwenye maji. Na hawa wachezaji wameingia kwenye maji, wameona uwezo wao, wameona namna ya ugumu wa mambo. Kama walikuwa wanasikia watu wanalalamika, ndio wajue walalamika kwa sababu uwezo wao waliutilia shaka. Sasa wenyewe wanapaswa kuongeza bidii kwenye michezo wanayokwenda kucheza ya ligi na mambo mengine. Kwa hiyo wasiachwe kwa sababu wameshapata pa kuanzia. Tukiwaacha tutaanza kutafuta wengine wapya. Timu yetu ilicheza vizuri, lakini ilishindwa tu kulinda lile goli. Kwa nini ilishindwa? Hayo ndio yanataka utaalamu. Wangefanya nini? Yanataka utaalamu. Mimi naishia kusema kwamba nimeona kwa macho yangu kwamba tumeshindwa kulinda goli, lakini pengine wachezaji wangeweza. Kuna watu wanasema wangekuwa wanajiangusha angusha. Mpira usemi ujiangusha angushe kwamba kupoteza muda, lakini inasaidia wakati mwingine inawezekana. Pengine ingekuwa ni nafasi nzuri kama wangejiangusha, kocha angeweza kupata nafasi ya kuzungumza zungumza nao wachezaji, kuwapa maarifa, fanyeni hivi, fanyeni. Lakini kama goli liliandikwa kuingia, lilikuwa ni la kuingia tu. Kwa hivyo wakati mwingine sisi wengine tunazungumza kwa kuamini kwamba kama ilikuwa imeandikwa kapu la uyoga haliingii nyama, haiingii mpaka siku yake ikifika, nyama inaweza kuingia.
Mechi ya kwanza na Zambia kulionekana kulikuwa na udhaifu kidogo, na hiyo pengine ni kwa sababu ya uzoefu na wachezaji kutozoea mashindano, lakini baada ya hapo tumeona mechi ya Namibia timu ilibadilika, iliimarika, ikatengeneza nafasi, na mechi ya jana ya Guinea tukatengeneza tena nafasi na tukafunga mabao mawili, ingawa kwa bahati mbaya timu ilishindwa kuhimili pressure za Guinea katika dakika za mwisho, wakaweza kusawazisha na mwisho wa siku tukaweza kutoka. Kwa hiyo kikubwa mimi nawapongeza wachezaji kwa sababu kile ambacho tulikivuna 2009 tumeweza kukivuna tena baada ya miaka 12 bila kushiriki, kwa sababu 2009 tulimaliza tukiwa na pointi 4 na sasa hivi tena tumemaliza tukiwa na pointi 4. Kwa hiyo tumeendeleza pale ambako tuliishia, ingawa japo sio kwa kiasi kikubwa, lakini kwa namna ambavyo kikosi kilikuwa na vijana wengi walikuwa ni wadogo wanashiriki mara ya kwanza, ni jambo la pongezi kwao.